Kweli na wa pekee, ninakuinua majira haya iliyokupendeza, ili tuwe katika ukumbi huu, katika nyumba yako, tupate kulitukuza jina lako na kulihimidi jina lako takatifu. Wewe ni Baba wa wote wenye mwili wanaoliita jina lako. Baba, karibu kwenye ukumbi huu na ibada yako tunayokufanyia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili jina lako lipate kutukuzwa na kuinuliwa duniani kote, na mataifa wote na mataifa yote wajue ya kwamba wewe ni Mungu, hakuna mwingine ila wewe peke yake, usiyekuwa na mfano, usiyelinganishwa, usiyefananishwa. Baba, tunaualika uwepo wako kwa nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu, ili upate kutuhudumia kupitia neno lako ambalo limehakikishwa, neno lako lililo kweli na amina, likaponye, likagange majeraha, likawainue walioinama, waliozikwa wakafufuliwe, waliofunuliwa, waliofunikwa wafunuliwe, waliokandamizwa waachiliwe, walio vifunguoni wapate kuwekwa huru. Sema mimi ni huru katika jina la Yesu. Sema mimi ni huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema nguvu iliyomo katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, unaifahamu nguvu iliyomo katika jina la Yesu? Au ndio umekuja kuitafuta sasa hivi? Au unasikia nguvu iliyomo katika jina la Yesu? Unaweza ukateseka sana na unakuja kanisani kusali na ukawa umeokoka, lakini ukawa unateseka sana kwa sababu ya kutokujua nguvu iliyomo katika jina la Yesu. Kwa nini? Wengi tunajitahidi kufanya mambo ya kuonekana ili tuweze kumpendeza Mungu, lakini hatujajua nguvu iliyomo katika jina la Yesu inatosha kutusaidia juu ya yale ambayo yametushinda au yale yaliyoshindikana. Leo nataka nikuonyeshe nguvu iliyomo katika jina la Yesu inatendaje kazi. Haleluya. Wengi wanajaribu kuuza mafuta, wanauza maji, wanauza chumvi. Nasikia mpaka wanapewa na michanga ya kuzungusha kwenye nyumba zao wapate ulinzi. Wengine wanaambiwa walalie Biblia, wengine sijui wafanyeje, wengine wafunge na kuomba. Nasikia redioni mle anamwambia mgonjwa, funga na kuomba siku 3 ndio Mungu akujibu. Mungu yupi anayetaka mtu ajitese kwanza ndiye apate majibu yake? Ukitumia nguvu iliyomo katika jina la Yesu, itakutoa kwenye mateso ulionayo, itakuondoa kwenye mkanganyiko wa maisha unayoyaishi. Magonjwa ambayo yalikuwa yanatawala maisha yako yataanza kuzimika yenyewe. Mikosi ambayo ilikuwa imekuandama, wewe ni mtu wa mikosi, majanga, hautakuwa miongoni mwa wale ambao wanapokea mateso au majanga kwenye maisha yako. Maana ukitumia nguvu iliyomo katika jina la Yesu, wewe utakuwa free as a molecule. Mwambie jirani yako, ongea Kisukuma, free as a molecule. Mwambie, mbona mwambie? Free as a molecule. Yaani unakuwa huru. Kuna kitu kinaitwa molecule. Haleluya. Wewe ushikiki ukamatiki. Popote unapita. Majanga yakija, wakiziba juu unapita chini, wakiziba chini unapita juu. Jina la Yesu ni hatari. Ni zaidi ya uchawi, ni zaidi ya ndumba. Jina la Yesu, mwambie jirani yako, jina la Yesu lina nguvu. Kuna wimbo hapa nilikuwa nimeuandaa, lakini kwa sababu simu naona wanaitumia, tungeuweka ukausikiliza huo wimbo, lakini tuache. Nitakuja kukuwekea siku nyingine. Haleluya. Nguvu iliyomo katika jina la Yesu inaweza kukusaidia kutoka kwenye kustaki, kukwama, Kwenye mikwamo ya maisha. Wengi wamekaa kwangu hapa muda mrefu, hatimaye wakasema inawezekana hakuna majibu hapa, twende tukatafute sehemu nyingine. Wakakwama vile vile, wakarudi na bado hawajaona nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Wanafikiri labda ni vitu kama uchawi vile. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Tupele, alikuwa Mnyakyusa, mwandishi wa habari mmoja, akaandika akasema, sio uchawi, sio siri, ni jina la Yesu linaloniweka katika uzima wa milele. Watu wananiona mimi nimefanikiwa, lakini wanadhani kuna siri iko nyuma. Mungu amelifunua jina la Yesu kwa ajili ya wale wote watakaoliamini jina lake ili liweze kuwasaidia. Sio siri, jina la Yesu liko wazi, ili mradi ulitumie kwa ukamilifu katika uaminifu, ulitumie ukiwa na hakika kwamba jina la Yesu linaweza likaniondoa kwenye kuteseka. Kwa hiyo watu wengi wameokoka bado wanateseka na hawajui watapata wapi msaada. Wamejaribu kwenda kila nyumba za ibada, wamejitahidi kufunga na kuomba, wamejitahidi kuwaendea manabii na waonaji ili wawatabirie, wawaambie juu ya matatizo yao yatakwisha lini. Bado matatizo yao hayajaisha. Nataka nikupe jibu moja leo kwamba iko nguvu ndani ya jina la Yesu, na ukiitumia kuanzia leo. Sasa utaitumiaje? Nitakupa kanuni. Kuna kanuni zinazoweza kukufanya uweze kulitumia jina la Yesu na uzione hizo nguvu zilizomo ndani ya jina la Yesu. Amen. Katika kitabu cha Zekaria sura ya 10 mstari wa 12, Mungu anasema hivi: nami nitawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huku na huko katika jina lake, asema Bwana. Mungu anawezaje kututia nguvu? Na hizo nguvu zinatoka wapi? Katika Bwana. Bwana ni Yesu. Ukiona jina limeandikwa Bwana, maana yake ni Yesu. Watatembea huko na kule katika jina la Bwana, asema Bwana. Kuanzia leo uanze kutiwa nguvu, utembee katika jina la Bwana. Kokote utakapokwenda, jina la Bwana liwako ndani yako. Haleluya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu uliyeko hapa, napenda upate kufahamu ya kwamba jina la Yesu ni jina kamilifu. Mwambie jirani yako, jina la Yesu ni jina lenye ukamilifu wote wa Mungu. Lilikuwa ni jina la Mungu, Mungu akamrithisha Yesu. Mungu alikuwa katika kiti chake cha enzi. Yesu alipoamua kuja duniani, kuja kuvaa mwili, Mungu akalivua lile jina akamrithisha Yesu. Kwa hiyo jina lile ni kamilifu na ni jina la Mungu ambalo alimrithisha mwanaye Yesu. Baada ya kurithishwa hili jina, najua utashangaa kwa nini Mungu alivua hili jina akamrithisha mwanaye Yesu, wakati Yesu ni mmoja pamoja na Mungu au ni nafsi tatu ya Mungu. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4. Baadaye nitaporomosha vizuri tu nikuelezee. Waebrania anasema hivi: amefanyika bora kupita malaika, huyo Yesu, ambalo ni jina kamilifu. Amefanyika bora kupita malaika, na tena kwa kadiri ya jina alilolirithi lililo tukufu kuliko lao wale malaika. Pia ukiangalia ukiunganisha na ule mstari wa Zekaria sura ya 10 mstari wa 12, ili jina ambalo limefanyika bora akarithishwa huyu Yesu kuliko la malaika, huyu Yesu ambaye ni jina la Bwana alilolirithi kutoka kwa Bwana, ambaye ni Bwana wa wote wanaoliitia jina lake. Na Biblia inasema kila Lipi lenye utukufu ndani yake ni bora kuliko majina yote na kuliko la malaika wakina Mikaeli na Gabrieli. Kwenye dini mbalimbali kuna makanisa yana malaika Mikaeli, malaika Eliya, malaika sijui nani, malaika nani, malaika wa watoto. Acha maneno hayo. Mungu hajatuma malaika kwa ajili ya kuokoa. Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Tunatakiwa jina la Yesu liishi ndani yetu na liendelee kusema kwa sababu linaishi ndani yetu. Haleluya. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Wako mitume wengi, wako manabii wengi waliotangulia, wakina Musa, wakina Ibrahimu, lakini jina la Yesu linazidi majina yote. Jina lake ni bora kwa sababu alilirithi kutoka kwa baba yake, na ni jina lenye utukufu lipitalo majina yote. Tunapolitia jina la Yesu mahali hapa, yeyote yule ambaye amepagawa na nguvu zozote zilizo kinyume na maisha yako, kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima mapenzi ya adui na mapenzi ya binadamu lazima yatii, kwa sababu ya jina hili lipitalo majina yote. Kila litajwalo au litamkwapo jina la Yesu, viumbe vyote lazima vitii. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu hata kuzimu linajulikana. Jina la Yesu hata milimani linajulikana, hata baharini linajulikana. Viumbe vyote vinalijua jina la Yesu. Nataka nikwambie, jina lipitalo majina yote ni jina la nani? Jina la Yesu kuliko majina yote yaliyowahi kutajwa duniani. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lipitalo majina yote. Mungu alimkirimia jina, alimkirimia mno jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni. Jina la Yesu limekirimiwa kuliko majina yote, limepewa utukufu kuliko majina yote, linatenda kazi kwa nguvu za Mungu. Unapolitaja jina la Yesu, lenyewe lina ukamilifu ndani wa ubaba wa uungu ndani yake. Tunapolitaja jina la Yesu, mapepo yote yanazimia, majini yanazimia. Wakati nilipokuwa ninatafakari, ulikuwa unapigwa sijui wimbo gani usiku, nikashangaa wakati wa maombi, nikaona nguvu ya Mungu imelishukia kanisa, watu wote wakalala chini. Ndio nikashangaa, nikasema jina la Yesu linapotajwa kila kiumbe kinatii, kila kiumbe kinasujudu. Nikawa najiuliza, hii nguvu ni nguvu ya namna gani ambayo inaweza ikatenda maajabu namna hii? Viumbe vyote vinasujudu, malaika wanasujudu, mapepo yanasujudu, majini yanaanguka, magonjwa yanachomoka, kila uvimbe ulioko tumboni unaondoka. Ndio nikapewa ujumbe kwamba nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu ni hatari, ni zaidi ya bomu la nyuklia, ni zaidi ya bomu la atomiki, ni zaidi ya bunduki yoyote unayojua. Linaweza likaangamiza vitu vyote ambavyo vinakusumbua kwenye maisha yako. Linaweza likaondoa mikosi. Umekaa na mikosi miaka nenda rudi, lakini tutakapolitia jina la Yesu mikosi inaondoka, nuksi zinaondoka, matatizo ambayo umekaa nayo, mateso umekaa nayo, tunapolitia jina la Yesu leo, sema leo ndio siku yangu. Today is my day. Sema today is my day. Today is your day. Tunapolitia jina la Yesu, nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya jina hilo lenye ukamilifu, lipitalo majina yote, lenye utukufu, kila kitu kitatii. Kansa itatii, uvimbe wowote ulioko kwenye kiungo chochote utatii. Sijui leukemia, kansa ya damu itatii. Mtu kazimika atafufuka, kapoteza fahamu atafufuka, viungo vimepooza vitafufuka kwa ajili ya jina la Yesu.
Linaokoa. Mwambie jirani yako, jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linabariki. Jina la Yesu linatuunganisha na Mungu. Kwa nini jina la Yesu linatuunganisha na Mungu? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Sikiliza ujumbe unasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Immanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mwambie jirani yako, Immanuel, Mungu pamoja nasi. Aitike, sema Immanuel, Mungu pamoja. Injili ya Luka sura ya pili, sura ya kwanza mstari wa 31. Luka sura ya kwanza mstari wa 31. Tazama, anaambiwa sasa Bikira Mariamu, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Mstari wa 32. Huyo, sema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. 33. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Yaani hiyo ndio Alfa na Omega. Sema huyo ndio Alfa na Omega. Enzi yake, utawala wake hautakuwa na mwisho. Watakuja watawala duniani wote, watakwisha, watazimia, lakini Yesu atazidi kutajwa. Jina lake litatajwa, jina lake litatumika kukuondoa kwenye shimo, jina lake litatumika kukuondoa kwenye matatizo, jina lake litatumika kukufufua, jina lake litatumika kukuletea chakula. Nasema chakula kinatokaje wakati wa jina la Yesu? Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anawezaje kuwa kiumbe kipya? Maana yake kilikuwa kimekuwa kikukuu, kimechafuka. Jina la Yesu linaweza kukutakasa, jina la Yesu linaweza kukubariki, jina la Yesu linaweza likakuinua kutoka kwenye viwango ulivyopo vya maisha. Mimi ni mmojawapo, siwezi kukuhubiri kila ambacho Yesu hajafanya. Mimi nilikuwa hohehahe kama wewe ulivyokuwa. Nilikuwa maskini wa fikra, nilikuwa fukara kwa sababu ya kutokujua nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Nilifikiri Yesu ni mtu, nilifikiri Yesu ni dini, na niliona kwenye imani niliyokuwa nayo anakaa msalabani pale, amelala pale kanisani, na umhurumie, jamani, we Yesu, si unisaidie wewe uliyeko hapa msalabani, mbona utoki? Mimi nina matatizo. Na maji ya baraka nilitumia vile vile. Ulishawahi kupaka maji ya baraka na yale ya kurushiwa? Na wabariki eh? Humu sina kitu moyoni ndio kabisa, alafu mabega yamejaa mizigo. Tuliishi katika mambo hayo, tukadhani tunamfurahisha Mungu kwa kufanya matendo, tukilitaja jina la Bwana bure, ambayo halitendi, haliokoi, halifufui, haliponyi. Tukaambiwa sasa tufunge, nikafunga ndugu, nikaota kooni, likaota vidonda, nikawa natembea kama nimekauka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Vipi mpendwa?
Niko kwenye mfungo.
Nikivaa nguo hazinienei, Misiba yote lazima uhudhurie, uende lieni na wanaolia. Kwa hiyo natafsiri kulia na wanaolia. Wewe kila siku ulikwenda kulia na wanaolia, kufurahi na wanaofurahi. Kila kitu unafanya ili uje uende mbinguni. Jua nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Jina la Yesu linaleta stability, linaleta nguvu, uwezo, linawezesha mtu uweze kuwa jasiri, uwe bold, uweze kujitambua, uweze kujiamini, ufanye vitu ambavyo wengine hawawezi kufanya. Tofauti yako na watu wengine ni jinsi gani unaweza kulitumia jina la Yesu, nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno kupita majina yote mbinguni na duniani. Kila jina litajwalo hapa duniani, mmeyasikia majina ya wakina Rockefeller waliokuwa matajiri duniani, wakina Newton waliogundua umeme, sijui wakina nani waliogundua mambo ya physics, sijui vitu gani, waliotengeneza madege huko yanaruka angani. Hakuna anayeweza kulingana na nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. Wakina Suleimani waliokuwa wafalme duniani, waliojaa hekima zote, wafalme kutoka mashariki ya mbali Afrika waliendea hekima ya Suleimani, lakini hawakulingana. Hilo jina la Suleimani haliwezi kulingana jina la Yesu. Pamoja na utajiri aliyokuwa nao, wanasema hakutakuja kutokea mwenye utajiri kama aliyokuwa nao Suleimani mpaka dunia inaisha. Lakini jina la Yesu ni zaidi ya Suleimani, ni zaidi ya Ibrahimu, ni zaidi ya Isaya, ni zaidi ya Isaka, ni zaidi ya Yakobo. Huyu Yesu ni wa ajabu mpendwa. Huyu Yesu anatajwa kila dakika, kila sekunde. Sasa uangalie sasa ukamilifu ulioko ndani ya Yesu. Wakati tunamtaja hapa, anashughulika na matatizo ya China. Wakati tunamtaja hapa, anashughulika na matatizo ya corona Marekani. Wakati tunamtaja, anashughulika na matatizo yaliyoko Ulaya. Tunapomtaja Zambia, Msumbiji, Malawi, kila mahali wanataja jina la Yesu. Wakati tunamtaja hapa, walio hospitali pale wamekufa wanafufuka. Wale ambao wameshindikana kujifungua, kuna wanawake wanakuja hapa, mimba yangu ina miezi 11, mimba yangu ina miezi 10. Tukitaja jina la Yesu mtoto anageuka njia ina. Wale waliokuwa matasa, watu wamesema kule mtaani, wakasema jamani, huyu ameshakuwa tasa, mgumba huyu anajaza choo. Tukitaja jina la Yesu mimba inaingia. Wapweke wanaanza kupata watu ambao wanawapenda, mahusiano yanazaliwa, wanaanza kuheshimika, heshima inarudi mtaani. Jina la Yesu litakurudishia heshima. Kwa hivyo tunaiona nguvu iliyomo katika jina la Yesu, na nitataja nguvu ya kufanya mambo yote au lolote unalotaka kulifanya. Sasa utaniambia inakuwaje? Nipe masikio. Ukweli, jina la Yesu ni jina lenye nguvu ya kuweza kukusaidia wewe popote pale ulipo kufanya kila kitu unachokitaka, jambo lolote unataka kufanya. Sio unajiuliza, sasa inakuwaje? Ukitaka kulitumia jina la Yesu likusaidie, ni lazima uikubali nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu, kwamba jina la Yesu ni kila kitu. Maana yake ni ukamilifu wa Mungu unaitwa, kwa sababu ndani ya jina la Yesu Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Jina la Yesu atakayewaokoa wanadamu na dhambi. Kwa hivyo huyu Yesu ni ukamilifu wa Mungu aliyevaa mwili akaja katika mwili, tukauona utukufu wa Mungu. Wale waliokwenda katika giza, nuru kuu ikawaangazia, kwa sababu jina la Yesu likaleta nuru, mwangaza kuwatoa waliokuwa gizani. Jina la Yesu likawatoa walioko katika mashimo ya uharibifu. Waliokuwa kuzimu wakatolewa, wakawekwa kuwa hai. Waliokuwa magerezani wakafunguliwa, wakawekwa huru, si wafungwa tena, ni wako huru kwa sababu ya jina la Yesu liliwatoa magerezani. Wakina Petro walikuwa wamefungwa mikatani. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume pale utaona Mtu kiwete miguu akawekwa gerezani kwa sababu ya kuombea watu na kuhubiri jina la Yesu. Wakati alipokuwa amelala, wamemfunga mikatale, minyororo kwenye mikatale, miti kama hayo maguzo, mikono na miguu, na kuna walinzi upande na upande, na wamebeba funguo za geti, na getini kuna walinzi na hapa kuna walinzi. Wakati akiwa amelala, alisikia malaika anamwambia amka. Akafikiri ni ndoto, alifikiri ni maono. Akashangaa minyororo inakatika, mlango wa gereza unafunguka. Bwana wa Mungu, nataka nikwambie, gereza lolote lililofunga maisha yako, walinzi wote waliolinda maisha yako ili usitoke kwenye ile minyororo, itakatika. Itakatika jioni. Sio jioni, sasa. Sasa sio jioni. Sasa sema sasa. Pengine ugonjwa umekusumbua, umejitahidi kuhudhuria maombi, maombezi mpaka umefuata kanuni zote, lakini hujaona jibu. Leo litumie kihalali jina la Yesu lenye ukamilifu wa Mungu, jina la Yesu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unaweza ukafanya kila kitu unachokitaka hapa duniani. Yesu anasema lolote mtakaloliomba duniani kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kama unataka Mungu atende, ni lazima ulitaje jina la Yesu, uliitie jina la Yesu wa kweli, sio yule uliyomuona kwenye maigizo ya sinema ya mtu mmoja anaitwa sijui nani, Deacon. Sio huyo, sio ile ya sinema, sio yule anayekaa kwenye mbao amelaza kichwa chake anasikitika, amejaa vumbi. Sio yule unayemuona kwenye picha. Yesu yuko ndani, tena yu hai ndani, anaishi ndani yako. Ukimuita yule aliyeko karibu nao, aliye karibu kuliko ngozi ya nyama ya mwili wako, kuliko nywele zako, kuliko nguo ulizovaa, atatenda. Nataka atende siku ya leo. Nataka Mungu huyu ajidhihirishe ndani ya hilo jina Yesu. Tutakapoliitia jina la Yesu, kila kifungo kilichofunga maisha yako, kila tatizo ambalo limekutesa, unatembea huku umeinama, wewe sio ng'ombe, utatembea umeinuka, maana huu ni mwaka wa Bwana kutawala. Huu ni mwaka wa Bwana kutawala, na huu ni mwezi wa kutawala, ili ashangaze ulimwengu kwamba wanapoliitia jina lake anajidhihirisha katikati yao. I want to see God who will reveal to us. Hallelujah. Tumuone Mungu anayejidhihirisha, nguvu ya udhihirisho uliomo ndani ya jina hilo. Tukilitaja jina lake kuanzia sasa, pengine una kesi, umeenda huko na kule, hakuna mtu anayekusikiliza. Ukifika tu siku hiyo, watakapolitaja shauri lako, utaambiwa court, leo mwisho, kesi yako imefutwa. Tutalitia jina la Yesu. Mna matatizo ya kifamilia hapa, mko hapa, mnafikiria yataisha lini? Tutalitia jina la Yesu, hizo kesi za familia zitaisha, zitaisha. Ninamwamini Yesu wangu. Haijalishi umeambiwa hospitali ugonjwa huo mpaka kufanyia operation. Hakuna kufanyia operation, maana Mungu wetu haponyi kwa operation. Labda utake wewe mwenyewe. Hutafanyiwa operation, jina la Yesu litafanya operation hapo ulipo. Kansa itapona, ukimwi utapona. Kama unabisha, endelea kukaa na ukimwi wako kama ni mali. Lakini kama unaamini kwamba Yesu anaweza akakuponya chochote, ugonjwa wa akili, matatizo ya kimwili ambayo hayapungui, kila siku inaongezeka, tutaliitia jina la Yesu. Uione nguvu ya Yesu hiyo, uione nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu, ambao ni ukamilifu wa Mungu, ni jina lipitalo majina yote. Huyu ndugu kaja kutangaza hapa, mimi nilifikiri anashuhudia. Jamani, ndugu yangu amepotea, sasa tumsifu Yesu Kristo Mwenyezi Mungu. Tunaita jina la Yesu, sio Mwenyezi Mungu hapa. Kama hata Arudi tuone. Atarudi popote pale alipo. Tutalitia jina la Yesu kokote kule aliko. Mume wako amekaa muda mrefu, tutamwambia arudi. Utashangaa leo umetoka hapa na kuambia my sweet my honey, nakuja. Utacheka mwenyewe wakati ukiwa sebuleni pale, utacheka. Vitu vyako vilivyopotea vitarejeshwa. Usiniulize vinarejeshwa lini. Wewe amini jina la Yesu linaleta urejesho na ukombozi juu yako. Haleluya. Ili mradi tu liwe jambo jema. Usitaje jina la Yesu ukiwa na jambo baya, pengine unataka kulipiza kisasi, unaombea maadui zako wafe. Hilo sio jambo jema. Tukiliitia jina la Yesu kwa halali, kwa uaminifu, kwa ukamilifu, litatenda. Ili mradi liwe jema. Mwambie jirani yako liwe jema. Kwa hiyo jina la Yesu tunapolitaja katika wema, katika mambo mema, ni lazima limpendeze Mungu, iwe kwa kuomba, litatenda. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Biblia inasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu. Kila tufanyalo kwa neno ama kwa tendo, lifanyeni kwa jina la Yesu. Kuna maneno, kuna matendo, lakini yawe mema. Neno jema, tendo tunalifanya katika jina la Bwana. Tunapolifanya katika jina la Bwana, lazima lilete matokeo kwenye maisha yako. Ugonjwa wa familia ambao wewe umeurithi, tunamwona Yesu amerithi jina lililo kamilifu lipitalo majina yote, lenye utukufu ndani yake. Wewe umerithi nini? Umerithishwa nini? Familia yenu toka kizazi na kizazi kilichopita umerithi nini? Au umerithi nini? Ni magonjwa ambayo yaliwapiga baba zako, babu zako, na bado endelea kukutesa. Nimesema kuna watu wengine wanatembea wameinama kwa sababu matatizo hayajawahi kuisha. Wamesali na kuswaliwa, wameomba na kuombewa. Jina la Yesu linaenda kuwa msaada na nguvu ipatikanayo tena wakati wa mateso. Umeteseka muda mrefu, umeokoka muda mrefu, lakini hujui kwa nini unateseka. Ni kwa sababu hujaliona jina la Yesu na hujajua nguvu ya Yesu iliyomo ndani ya jina la Mungu ambalo ni ukamilifu wake. Nataka ubadilishe mtazamo wako juu ya jina la Yesu. Jina la Yesu sio la kutajwa wakati umejikwaa. Kule uchagani unasikia Yesu na Maria. Hili sio la Yesu na Maria hapa. Huyu Yesu hachanganywi na Maria. Huyu ni Yesu wa peke yake. Ni Mungu pamoja nasi. Ni Mungu anayeokoa wanadamu na dhambi zao. Ni Mungu ambaye ni ukamilifu wa Mungu. Ni Mungu ambaye ni jina lipitalo majina yote. Hafananishwi wala halinganishwi. Hafananishwi, halinganishwi. Sasa tutaona jinsi nguvu ile inavyoweza kutenda kazi. Huyu asiyefananishwa wala asiyelinganishwa. Huwezi kumchora na wala picha yake haipo. Wengine wana picha za Yesu, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo, tulifanye kwa jina la nani? Kwa hiyo nguvu ya kufanya yoyote, lolote, chochote. Unataka kusafiri? Uko tayari unataka kusafiri? Mbona mseme amina? Unataka kusafiri? Upate safari ya kibiashara, safari ya kikazi, safari ya kwenda kutembea mbuga za wanyama, safari ya kufanya chochote kilicho chema kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina.
Uko tayari?
Amina.
Uko tayari Mungu aanzishe mwendo mpya?
Amina.
Uko tayari?
Sijaenda hata chuo cha Biblia, sijasomea theolojia. Hatusomei theolojia, hatusomei uinjilisti ili tuwe wainjilisti. Ni nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu la kukuwezesha wewe kuhubiri Kristo, kumhubiri Kristo ambaye ni habari njema kwa kila kiumbe. Sikiliza, watumishi wengi wa Mungu wanatakiwa kujua au wanapaswa kufahamu ya kwamba jina la Yesu lina nguvu ambayo inaweza kukuwezesha wewe kwenda mahali popote kumhubiri huyu Yesu, huku na kule, kama tulivyosoma Zekaria sura ya 10 mstari wa 12, nami nitawatia nguvu ya kwenda huko na kule katika jina la Bwana. Maana yake ukitiwa nguvu utakwenda huko na kule ambapo utahubiri katika jina la Bwana, utalitaja jina la Bwana mahali popote, mahali ambapo hakuna wajomba wala shangazi. Yesu anasema nyumba yoyote mtakayoingia isalimuni, ikistahili amani ibariki kwa amani. Msichukue fedha wala mikoba wala kanzu mbili, nendeni peleka jina langu. Hilo jina langu litatosheleza kuwalisha, jina langu litatosheleza kuwapa mahitaji yenu ya kila siku. Mtu anasema ngoja nijipange. Unajipanga kusafiri, unajipanga kuhubiri. Tumia nguvu iliyomo katika jina la Haleluya. Kwa hivyo tunaona unaweza kwenda huko na kule baada ya Mungu mwenyewe kukupa hiyo nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Hiyo nguvu unaipataje? Ni Mungu anakupatia. Kama uko tayari kupatiwa, sema amina. Ninaona wainjilisti wakubwa hapa, ninawaona wachungaji wakubwa hapa, ninaona wafanyabiashara wakubwa hapa, ninaona watendakazi ambao watakuwa na majina duniani hapa, watu wakubwa sana. Muda mchache ujao Mungu anaenda kuwainua watu ambao walikuwa hawajulikani, wataanza kujulikana, maana jina la Yesu lenye nguvu ndani yake, ambalo lina ukamilifu wa Mungu ndani yake, likiwaingia hilo jina watakwenda. Utaanza kwenda kuomba kwa jirani yako, niazime kanda mbili niende. Yesu anasema msichukue barapa wala fimbo. Fimbo moja tu unaenda nayo, kanzu moja tu, usichukue mkoba. Tumia nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Watu watakushangaa, watakuita mchawi. Ndio maana si wanatuita wachawi, wanatuita wachawi kwa sababu hawajui nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Ni zaidi ya Freemason, ni zaidi ya uchawi, ni zaidi ya chochote. Angalia Petro, Yesu alipowalazimisha kuvuka kwenda ng'ambo, wakapanda chomboni. So alichukua chombo kimoja, yeye akabaki. Wanamwambia sasa tunakuacha, anasema nyie nendeni, mimi nakuja. Wamefika katikati, wanashangaa, wanamuona mwanaume anatembea juu ya maji. Toka wamezaliwa hawajawahi kumuona mtu anatembea juu ya maji. Mzee mmoja anaitwa Petro alikuwa kiherehere, akasema kama ni wewe niamuru na mimi nije. Sasa akasema njoo. Akaanza. Akasema jamani, hata mimi Petro naweza kutembea juu ya maji. Alipoanza kujiona yeye anatembea juu ya maji, ukaja upepo, akauangalia upepo. Misukosuko kwenye maisha yako, baada ya kusikia jina la Yesu ukaanza kutembea juu ya maji, ukaanza kuangalia wewe matatizo ulionayo, misukosuko ulionayo, matatizo ulionayo, utaanza kuzama, yatakuzamisha. Tumia jina la Yesu kutembea juu ya matatizo. Matatizo yafanyike kuwa ngazi, yawe mtaji juu yako. Ulitumia jina la Yesu kuvuka. Kama hakuna kivuko unavuka. Maana yake jina la Yesu ni ngazi ya kutupandisha, ni kivuko cha kutuvusha. Biblia inasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha. Ndio maana hata Petro alijaribu kutembea juu ya maji, lakini akili zake zikamwambia ni wewe unayetembea, ni Petro, sio Yesu. Aliyekuwa anatembea ndani yake alikuwa Yesu. Baada ya kumuondoa Yesu akaangalia nje. Pengine matatizo yako yametokana na wewe kuangalia yaliyoko nje, kuangalia majirani zako wanasema nini, kuangalia wazazi wako wanasema nini juu yako.
Ukajiangalia ulivyofeli darasa la 4, ukafeli darasa la 7, ukafeli form 4. Unajiangalia ukafeli hata chuoni. Unajiangalia ulivyoshindwa kwenye maisha, unaanza kuzaa. Yafanye matatizo yako yageuke kuwa kivutio, yageuke kuwa ngazi, yageuke kuwa mtaji. Huna mtaji sasa, tumia nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu, mtaji ukufuate. Mtaji ukufuate. Pesa yako unayodai waanze kuishughulikia. Jina la Yesu litawafanya wale makarani ambao wamechelewesha wanasubiri rushwa waanze kukumbuka, wakati mafaili ya wengine. Kuna mtu mmoja alinitumia message, mimi nimeenda benki nimekuta wenzangu wamewekewa pesa, mimi sijawekewa. Unalalamika kwenye simu, njoo hapa tukupe jina la Yesu ambalo lina nguvu ya kuwafanya wale wanaoweka pesa wakukumbuke. Na tuliomba maombi, Mungu anikumbuke, hatukuomba hapa. Sasa wewe umesahaulika wapi? Na maana yake nguvu ya jina la Yesu haijawakumbusha wale wanaotakiwa kukumbuka. Leo utakumbukwa. Leo utafanyaje? Ni lazima tutangaze injili ya Yesu, maana ni nguvu, na lazima tumuombe Mungu ili atupe hiyo nguvu ya kuhubiri injili. Nilikuwa nawaambia hapa, unajua wakati mwingine matatizo mengine hayawezi kutoka mpaka ukubali wewe kutoka. Usiwe stationary. Stationary ni kitu kama unachokiona hapo, speaker, hizo mashine, hii kabati, hili hapa, kitu ambacho hakiondoki, hakitembei. Ukiamua kutoka kumpeleka Yesu kwa jirani yako, ukamwambia jamani, mnanikumbuka mimi nilivyokuwa? Wanasema tunakujua, ulikuwa mvuta bangi, ulikuwa mgomvi, ulikuwa mlevi. Tuambie siri. Siri ni Yesu amenibadilisha. Si mnaniona wanangu, mnaniona ndugu zangu, mnaniona? Wanasema ni kweli, lakini ulitumia kitu gani? Naambia ni jina la Yesu peke yake. Njoo na mimi niwapeleke kwenye jina la Yesu awabadilishe. Tayari yale matatizo yako yanaanza. Hata kumshuhudia mume wako, kama mke wako hajaokoka, mshuhudie mke wako, ndio awe muamini wa kwanza, mwanafunzi wako unayempeleka kwa Yesu. Akiona nguvu ya Yesu iliyoko ndani yako ikakubadilisha wewe au imekubadilisha wewe, itambadilisha pia yeye. Maana sisi tunaweza kuleta mabadiliko kwa watu wengi, lakini tunakalia kumwambia Mungu nikumbuke, Mungu nione, Mungu niguse. Mguse kwa kupeleka habari njema, hubiri habari njema. Biblia inasema nami nitawatia nguvu, mtaenda huko na kule katika jina la Bwana. Kwenda huko na kule kufanya nini? Kumpeleka Yesu, kwamba ni nguvu ya Mungu, ni ukamilifu wa Mungu, ni utukufu wa Mungu unaobariki na kuokoa. Mungu amenibariki, ameniongezea umri wa kuishi. Ningekuwa bado duniani saa hizi mashavu yote yalishamwagika. Saa hizi nawaza kufa. Niko kijijini, nilishastaafu, natembea bila viatu. Nina ndugu wengi niliosoma nao, ukiwaona wanalingana na baba yangu, wamechoka. Ninyi mnakumbuka mlivyokuja hapa, si mlikuwa mmechoka? Sasa hivi kijiangalia, unalipa. Kumbe naona unaweza ukachumbiwa sasa hivi. Jiangalie. Kumbe na mimi naweza nikachumbiwa. Na wewe unaweza ukachumbiwa eti, si ndio? Ulikuwa ufe mwaka jana, Mungu amekuongezea nafasi. Mungu amekupa fursa. Usitumie vibaya hiyo nafasi, itumie vizuri. Tumia nguvu iliyomo katika jina la Yesu kumpeleka kwa watu. Ukikaa naye utafanana na mtu yule aliyepewa talanta moja akasema wavuna kusikopanda, usikowekeza. Mwenye mali akasema mtupeni huko katika jehanamu ya moto, huyo hafai, mnyang'anyeni na kila alicho nacho. Aliye nacho ataongezewa na ataongezewa, atapewa na ataongezewa. Yule asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata kila alichokuwa amepewa, anapewa yule aliye nacho, anaongezewa. Wewe unataka uongezewe nini? Unakaa nacho, hutaki kumrudishia Bwana kile alichokupa, Mungu ametupa jina la Yesu ambalo ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake. Tuitumieje hiyo nguvu ya Mungu kuleta mahitaji yetu ya kila siku? Haleluya. Sikiliza maombi ya Yesu. Jina la Yesu ni la ajabu sana. Mwambie jirani yako, jina la Yesu ni la ajabu sana. Linaweza kukulinda, linaweza kukulinda na wachawi, mapepo, majambazi, wezi, ajali na kila hatari iliyoko duniani. Utasema mbona mliibiwa spika? Aliyeibiwa ni mlinzi, hakuwa na jina la Yesu. Hatujaibiwa sisi. Sisi tumeibiwa. Kaibiwa yeye. Kwani sisi tulikuwepo hapa? Si mtu ndiye anayesababisha awe na Yesu ambaye analinda. Hivi vitu viko duniani. Na ndio maana tunaviacha, tunaondoka, tunaenda nyumbani. Magari tunayaacha nje, tunalala na magari. Tunasafiri usiku wa manane, tunasafiri mchana. Mungu anatulinda. Ukiweka akili yako kwenye vitu, ukaacha kuweka akili yako kwa Yesu, wezi watakuja watavichukua. Maana yake wewe unaangalia vitu badala ya kumwangalia Yesu. Sikiliza. Yesu aliliombea kanisa. Aliwaombea wanafunzi wake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 11. Hata wale watakaoamini jina neno lake, neno lao kupitia hili jina ambalo niliwapa. Narudia. Yesu anasema uwalinde na nguvu ya jina ulilonipa, yani jina la Yesu. Tunalindwa na jina la Yesu, tunalindwa na nguvu ya Mungu ambalo ni Yesu. Ndio maana Wachaga wanajua Yesu na Maria, angalau wako wanakajuaka. Wewe unalindwa na nini? Haya ni maombi ya Yesu aliyowaombea wanafunzi wake wakati alipokuwa anajiandaa kutoka duniani. Anamuomba Mungu Baba yake awalinde na nguvu iliyomo ndani ya jina lake, yaani jina la Yesu. Inakujaje hiyo nguvu? Akituombea sisi ili tulinde. Maana yake jina la Yesu ni nguvu ya Mungu. Jina la Yesu ni jina lililorithishwa kutoka kwa Mungu kuja kwake Yesu. Akalipokea lile jina, ikawa nguvu ya kuwalinda, kuwawezesha wale wasiokuwa na uwezo. Na hili jina tunapomuomba Mungu atulinde kwa nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu, tunachotakiwa ni kumuomba Mungu atulinde kwa nguvu hiyo iliyoko kwenye jina la Yesu. Tunamuomba Mungu atulinde kwa jina la, katika nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu kuna ulinzi. Mwambie jirani yako kuna ulinzi. Ni kweli hapa tumesema tutaweka walinzi wenye bunduki. Mlinzi mwenye bunduki kama hana Yesu, watamkuta amelala, watachukua hiyo bunduki, watamfunga kamba na bunduki watachukua. Hamjawahi kusikia? Lakini akiwa na Yesu, ulinzi utakuwa ndani yake. Wewe nyumba yako itakuwa chini ya ulinzi kwa sababu uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako. Na hiyo ndio nguvu ya Mungu